Kansela wa Ujerumani Angela Merkel na chama chake cha kihafidhina cha Christian Democratic Union CDU kitafanya mazungumzo ya awali ya kuunda serikali mpya ya muungano pamoja na chama cha Social Democratic SPD ili kumaliza mkwamo wa kisiasa. Uingereza na Umoja wa Ulaya wamefikia makubaliano ya mpango wa masharti ya kujiondoa Uingereza katika umoja huo baada ya Waziri Mkuu Theresa May kufanya mazungumzo mjini Brussels mapema asubuhi. Makubaliano hayo yanafungua njia kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya watakaokutana katika mkutano wa kilele Desemba 14 hadi 15 kuanza awamu ya pili ya majadiliano ya Brexit. Zaidi ya watu milioni 1.2 katika nchi inayokumbwa na vita ya Sudani Kusini wako hatua moja katika kukabiliana na baa la njaa, ikiwa ni mara mbili zaidi ya ilivyotokea mwaka jana. Na hadi kufikia mapema mwakani, nusu ya wakaazi wa nchi hiyo watakuwa wakitegemea chakula cha misaada ya dharura. Hayo ni kwa mujibu wa mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kiutu. Maelfu ya waandamanaji katika nchi zenye idadi kubwa ya Waislamu za Indonesia, Malaysia na Misri wamejiunga katika mkusanyiko leo Ijumaa kulaani hatua ya Marekani kuitambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israel, huku mamlaka za usalama zikiimarisha usalama nje ya balozi za Marekani. Mahakama ya juu nchini Liberia imeamuru tume ya uchaguzi ya nchi hiyo kuendelea na mchakato wa kuandaa duru ya pili ya uchaguzi wa rais ambao ulicheleweshwa kutokana na madai ya kuwepo kwa udanganyifu. Chama tawala cha UNIT pamoja na chama cha upinzani cha Liberate vilifungua madai ya kuwepo kwa mapungufu pamoja na udanganyifu katika uchaguzi wa duru ya kwanza uliofanyika mwezi Oktoba.